Katika mfululizo masomo haya tunaendelea na sehemu yetu ya pili katika somo letu lililokuwa linasema vitu vinavyokera katika tendo la ndoa au vitu vinavyokera wakati wa tendo la ndoa. Na baada ya somo hili nitaleta somo zuri sana kuhusiana na uzito. Unaona, maana bado napokea maswali mengi kuhusiana na tatizo la uzito. Sasa leo tumalizie sehemu ya pili ya somo letu, nasema vitu vinakera katika tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa. Pointi nyingine ni pamoja na uchafu wa nguo za ndani, awe mwanamke awe mwanaume. Kama ni mwanaume unakuta boksa inatoa harufu, imejichora mstari, lakini pia unakuta mwanamke nguo yake ya ndani imechora mstari, unaona alama ya mkojo, unaona inatoa harufu. Umeona, mwanamke tunatakiwa awe na nguo za ndani nyingi sana, umeona, kuliko hata mwanaume. Kwa hivyo harufu ya nguo za ndani kama mtu hajafua vizuri au haitunzi vizuri, inaweza ikawa ni kero, kwa sababu tendo la ndoa ni hisia na harufu inacheza na hisia. Kwa hivyo harufu inapotokea kali, inaweza ikazima steam za mtu na hisia zake zikaishia hapo. Mwisho wa siku mwenzio akashindwa kuendelea na tendo hilo kwa sababu amepata kitu ambacho au amehisi harufu ambayo sio nzuri. Kwa hivyo haya yote tunaelimishana ili tuweze kukaa vizuri, tunakumbushana. Hivyo basi tunakushauri fua nguo za ndani vizuri, anika juani, nyosha au piga pasi vizuri, weka manukato ambayo yako vizuri, hayana kemikali, ili uweze kunukia, uvutie. Unajua mwanamke msafi anavutia sana katika tendo la ndoa, hata mwanaume msafi pia. Nafikiri wewe unaweza kuwa na jibu. Na pointi nyingine ni pamoja na mtu kunukia harufu za sigara, pombe, sijui bangi, yani harufu zozote ambazo zinatokana na vitu vya kutumika. Unakuta mtu anavuta sigara, mtu anakunywa pombe, unarudi na pombe zako, unaweza ukawa unamkera mwenzio na tendo la ndoa halitaenda vizuri kabisa. Unaweza ukamkera pasipo hata wewe kujua. Unaweza kuwa ni mwanamke au unaweza kuwa ni mwanaume, unarudi tayari umelewa au una harufu za pombe, uko ovyo, alafu unataka kushiriki tendo la ndoa. Mwenzio unafikiri atajisikiaje? Atakuchukuliaje katika hali hiyo? Kwa hiyo unaweza ukamkera, mwisho wa siku ukasema, oh, mke wangu hataki tendo la ndoa, hataki tushiriki. Kumbe wewe mwenyewe kulingana na jinsi unavyojiweka, vyote hivi vinamfanya mwanamke aweze kukereka na awezi kuwa. Na pointi nyingine ni pamoja na mmoja wenu kutoshiriki au kutoonyesha ushirikiano wakati wa tendo la ndoa. Mfano wakati wa romance au kuandaana, inatakiwa wote muonyeshe ushirikiano, mwanamke na mwanaume, lakini mmoja asiwe kama stima au kama gogo, alafu mwingine ndiye anahangaika, mara unatafuta umbusu, mara nini, mara ushike wapi. Hapana, kwani yeye sio mtu. Mwingine unafanya hiki anakuangalia tu, anakukodolea macho mpaka unaogopa hisi mpaka unasema huyu vipi? Hapana, inatakiwa tuonyeshe ushirikiano wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu ni jukumu lenu, kwa sababu ni haki yenu. Kwa hivyo mshirikiane. Paulo anasema msinyimane, lakini mpeane tena kwa kiasi, umeona, isipitilize. Kero nyingine mbaya sana ni pamoja na kuuliza maswali yasiyokuwa ya msingi wakati wa tendo la ndoa. Mfano ndio mtu anataka hakiki sasa kwamba mpenzi wake anampenda au mwenzie anampenda. Hapana, sio kwa mfumo huo. Ulizeni vitu vingine, sio maswali yasiyokuwa na msingi. Umeona? Kwa hiyo unakuta inakera, mtu anakuuliza maswali fulani hivi, yani unaitika tu, lakini yanakukera, yanakera kwa sababu sio mahali pake pia kuuliza hivyo vitu, sijui unajisikiaje, sijui vipi, sijui umefika, sijui ulinini. Hapana, inakera. Unaona, inakera. Unaona bwana. Kwa hiyo hivi vitu vipo na vinatokea sana. Na pointi nyingine ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kukojoa mara kwa mara. Kidogo nikakojoe. No, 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 ni kero. Inaweza ikamkera mwenzio pasipo wewe kujua. Usinywe maji mengi sana wakati wa usiku. Hii inaweza kuwa kero kwa mwenzio, kwa sababu muda mwingine, kwa sababu maji yale hayatatumika mwilini. Sasa na mtu anakula chakula kingi wakati wa usiku, haiendi kufanyiwa kazi, kwa sababu mwili unaenda kutulia tu. Kwa hivyo unapokunywa maji mengi, kunywa kwa kiasi, lakini unapopitiliza, hii inaweza ikawa ni kero pia katika tendo la ndoa. Hamjawahi kuona? Okay, nafikiri kuna kero nyingi sana ambazo pengine wewe ndugu mtazamaji unavijua, lakini hivyo vyote ni kero ambavyo vinatusumbua kwa namna moja ama nyingine wakati wa tendo la ndoa. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine waweze kupata elimu Hii. Nikushukuru tu kwa kuchukua muda wako wote kufuatilia video hii. Asante sana na ubarikiwe sana.